Kwa Bwana Mgabo tunakunywa kahawa huku tukirefresh na kurudia matukio yaliyopita ya mpira.
Ndio.
Safi kabisa.
Tuanzie wapi sasa?
Tuanzie popote, lakini nafikiri tuanzie nyumbani.
Tuanzie nyumbani.
Dale
Nyumbani pamenoga.
mwananchi, tuko vizuri. Tuko vizuri, nimelala napiga hesabu zangu, naangalia mstakabali, mechi tulizobakisha, watu gani tunacheza nao. Nimeona uwezekano wa kwenda robo finali bado ni mkubwa, tuna asilimia kama 75 kwa hesabu za kimpira.
Kwa hesabu za vidole, maanake wanasema sasa hivi mnaanza kuhesabu vidole.
Hesabu sio hesabu za vidole. Haya ni mambo tumeinvest na tunatarajia tunaweza tukashinda mechi tukaondoka na point 10, bado tuna nafasi ya kusonga mbele. Naam.
Performance ya timu yako kiujumla imekuridhisha, lakini viwango vya baadhi ya wachezaji watu wameonekana kuvilalamikia, hasa mashabiki wa wenzako wa Young Africans.
Hata mimi nilikuwa mtu wa kuongea katika media hizi nikilalamikia wachezaji kwamba hawana spirit ya kujituma, hawaonyeshi nini wanafanya uwanjani wakati fulani kwa mechi ipi. Walikuwa wanacheza mechi za mashindano ya klabu bingwa kama wanacheza mechi za bonanza. Lakini hori ni kwamba sasa tuna kocha mpya ambaye wachezaji wanatakiwa waadapt mfumo wa kocha, na nimeona mechi ya Mazembe wamecheza vizuri na substitute zilizofanyika zilionekana kwamba zileta manufaa. Kwa hiyo mimi nawapongeza uongozi na nampongeza kocha na speed ya wachezaji walioionyesha kwenye mechi ya Kongo. Nafikiri wakiendelea hivi tutafanya vizuri.
Kocha Christmas atakula?
Kocha yule bado tuko naye sana. Huo ni mfumo au ni utawala unaoweza kusema kwamba huyu mtu hatufai au anatufaa. Na hatufai kwa sababu gani? Mpira ni mchezo wa wazi, tutamuona uwanjani. Watu akishindwa kuadapt mfumo wake ina maana tutaachana naye. Hata mwanamke ukimuoa alafu akawa anakupikia na chakula anaunguza, zinabidi umfukuze bwana. Haina shida kabisa hiyo.
Ndio. Tuzungumzie Prince Dube, amefunga goli muhimu la kuwapa alama moja, lakini ni goli lake baada ya muda mrefu sana kuto kufunga.
Yule bwana Prince Dube ni watu walikuwa wanamlaumu tu, lakini katika mfumo wa binadamu kuna wakati fulani binadamu anaweza akawa mambo yake si sawa, lakini si kwamba mambo yake kama si sawa ndio hivyo unamuondoa kwenye group. No, mimi Prince Dube wala namwamini kwamba anafanya mambo mazuri na akibidi watu huku ndio takiwa tumpe support, tumpe moyo. Sasa tunamkatisha tamaa kwenye vyombo vya habari, tunamsomea matokeo na hiyo mtu anakosa confidence. Lakini nadhani kwa hali aliyoonyesha Kongo, watu watamsupport, mechi ijayo anaweza kufanya vizuri zaidi.
Mikakati yenu sasa, unadhani unaweza ukateka alama zote ambazo zimebaki?
Mikakati ni kushinda mechi zote zilizobaki, kwa sababu kila nikiangalia hapa tuna mechi tatu ambazo zote tunacheza nyumbani. Tuna mechi zote zinacheza nyumbani, kwa sababu hata yule nani huyu nani hawa wa Sudani.
Al Hilal anacheza Mauritania.
Yes. Nao Mauritania wamechagua kuchezea hapa kwetu Bongo. Wamechagua kucheza kwa Mkapa. Naam. Kwa hiyo na wale tutawaweza, kwa sababu mtu hawezi kutufunga mara mbili.
Maanake wameanza kuwaweza sasa.
Hiyo si unajua tena sisi tuweke mikakati, kwa sababu tunahitaji robo finali. Tunahitaji nusu finali ya michezo mikubwa kama ile. Kwa hiyo tutakwenda, mikakati yetu ni kurudi kujipanga. Tutakuwa na mechi tatu za ligi, baada ya hapo tutacheza nao wale jamaa.
Kwa
Nadhani tutaweza kushinda na tutasonga mbele.
hiyo wamechagua kuja kupigania barazani kwako.
Kwa hiyo mechi zote tatu haitutishi, wanakuja kucheza nyumbani wale jamaa.
Haiwatishi sasa hiyo?
Si waliona mechi ya kwanza wametuweza. Kwa hiyo naamua tu kurudia pale pale, haliwezi kujirudia tena kwa Young Africans. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Naam.
Mtani wako mnyama wa Simba Sports jana ameunguruma.
Mimi binafsi kimpira mimi nampongeza, wameonyesha kupambana, wamepambana, wameshinda.
Pata
Kimenikera jambo moja tu la kuguma viti vyetu basi, lakini juu ya mengine yote yalikwenda sawa kabisa.
performance nini za wachezaji wote?
Performance ya wachezaji mimi kwa Simba nimeona muda sasa, kutokana na chemo wanacheza michezo midogo ile. Kwa hiyo kutokana na watoto wao wenzao walikuwa wanacheza nao wako sahihi.
Kwa ni level yao.
Ni level yao, lazima waonyeshe uwezo. Sasa mtu alikuwa anacheza anasoma sekondari, sasa amerudi primary, tunaona akishinda tunaona kwamba yuko na wenzao. Huko inawezekana alikuwa anapata division 0, lakini huko anaweza kupata 100. Si watoto wenzao darasa 6 la 7.
Kwa Simba amerudi primary.
Yuko kwenye michezo yake ile ya chini, mchezo wa watoto. Ndio maana michezo inachezwa na watoto. Unajua michezo ya watoto
Na kule ndo level yao ukiwatazama.
ndio level yao. Kule ndio level yao. Kwa sababu sisi ni kaka zao, ndio maana tuko juu. Naam.
Sasa amefanikiwa sasa hivi, ameshinda mechi mbili za uwanja wa nyumbani. Wanasema wao ndo wanaliwakilisha taifa, nyinyi mnalitia aibu taifa.
Hayo ni maneno tu kama ya mwanamke ndo kijola, lakini tukiangalia hesabu za mpira katika kundi lake na timu 4. Timu tatu zote zina point 6. Timu moja haina pointi. Kila nikiangalia michezo iliyobaki, Simba amebaki na mchezo wa Constantine hapa, alafu anakwenda kuwafuata wale Waarabu, alafu anaenda kumfuata Bravo. Simba bado ana wakati mgumu. Ana wakati mgumu sana, na lile pamoja na kuwa na point 6 anaweza asisonge mbele. Katika hesabu za kimpira kwa sisi ambao tunajua mpira, anaweza asisonge mbele kutokana na kundi lilivyokaa.
Ni wanne, mmoja ana point kabisa, watatu wana point 6-6. Na kiangalia mechi ngumu, Simba ana mechi mbili za ugenini ambazo mimi naziona ni ngumu kwake. Hajacheza na Bravo kule Angola, anamfuata yule huyu, yes, wajana alicheza naye, hapa anakuja kucheza na Constantine.
Huyu Fakseni wa jana.
Constantine ni mbabe na ndio maana kule anaongoza. Kwa hiyo hapa akija kwa Mkapa sijui yatatokea maafa gani.
Mara nyingi mnyama amekuwa kwa Mkapa ndo anakofanya maajabu yake sana.
Maajabu anaweza kufanya, lakini sio wakati wote unaweza kufanya wonders, sometimes unaweza ukamiss. Lakini sioni Simba akisonga mbele kama afanya masiala. Ila wajitahidi, wanapambana, wajitahidi kwa sababu ni michezo ya level yao. Siwezi kuwasemea sana.
Mnyama Kibu Dennis Prosper Mkandaji jana amefunga mabao mawili muhimu.
Unaweza ukaokota hela hata mtaa wa Kongo na kuna watu wengi sana.
Do.
Kibu Denis ni mchezaji mdogo. Ni mchezaji mdogo na uwezo wake mdogo, lakini nakuhakikishia kuna siku unaweza ukaokota hela hata mtaa wa Kongo. Ikakukuta tu zali, wanasema ile wanasema luck, a good luck. Upate tu bahati unaokota. Hata Kibu Denis jana kawaokoa. Hayo huwa yanatokea siku moja moja.
Kwa maana Dube aliokota hela kwenye mtaa wa Kongo.
Hapana, Dube ni mchezaji mkubwa brother. Unapomtaja mchezaji anacheza klabu bingwa.
Amini Kibu.
Unapomwongelea Kibu si mchezo level yake. Anacheza na watoto wenzake. Lazima uone kiwango chake kikubwa kutokana na watoto anaocheza nao. Lakini unapoongelea Prince Dube, kwanza mashindano ndio mashindano makubwa katika bara la Afrika. Wana shughuli nyingine brother. Ila nisije nikasahau, naomba chama cha mpira Tanzania kiingilie kati. Wachezaji wetu wanapoenda kucheza nje wanapata maafa makubwa sana.
Maafa kama yapi?
Kama wachezaji wetu, washabiki wetu waliokwenda Kongo wamepigwa, wamenyang'anywa viatu, yani pia ni vitendo vya kishenzi tu. Kwa hiyo vitendo vile vikiendelea, si kwamba wanadamu huwa tusahau, na Yanga wananongwa, watakuja hapa tutafanya kuyafanya, matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Tunaweza tukafungiwa, tunaweza tukapigwa faini, si jambo jema. Kama imetuumiza sana.
Imewaumiza sana.
Ni kama hivi ni vitendo vya kiuni ambavyo tunatakiwa tuanzie kwetu tuvizuie na nje tukemee. Kwa sababu kama jana walikuwa kuna washabiki wa timu gani ile ya cheza Simba ile. Wale yes. Walikuwa washabiki sio wengi, sio zaidi ya 20. Wameng'oa viti viwili vitatu. Washabiki wa Simba sasa ndio mpaka clip zao wanang'oa viti. Yani wamechokozwa, yani kama vile unampiga jiwe nyani yuko mtini alafu anaanza kurusha maembe. Basi wakaanza kung'oa wenyewe viti vyao. Yani ni akili ya kushikiwa, ni jambo ambalo tunatakiwa tulikemee. Na nyinyi waandishi, nimesikitika sana leo nimeingia kwenye YouTube, kwenye kila sehemu naingia, hakuna sehemu ambapo mmelizungumzia.
Sasa jana si ndo usiku, sasa hivi leo ndo mapema kama hivi.
Ndio usiku mimi, kwa nini umeliongelea swala la Kibu ambalo lilikuwa ni nyuma ya tukio la kuvunja la kutoa viti? Lile mlitakiwa, mlikuwa uwanjani, kwa nini hamkuongelea jambo hili? Mliongelee kwamba watu bwana hawafai, haipendezi. Sasa utawazuiaje wa TP Mazembe wasiwapige washabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakati nyinyi kwenyewe mnang'oa viti vyenu? Hilo sio jambo zuri kabisa, mliongelee, tuweke wazi waandishi wa habari, ili jambo mliongelee. Na ili jambo kama lingekuwa limefanywa na washabiki wa Yanga, ndio ilikuwa sasa hivi ndio ingekuwa story. Lakini kwa sababu wamefanya Simba, sijui kuna mahusiano gani hapo kati ya waandishi na klabu ya Simba, lakini si jambo jema.
Kwani watu wakifanya Yanga mara nyingi inakuwaje?
Ni jambo yani linaonekana la ajabu sana. Sasa sijajua ni kama mkubwa kujikojolea, maana mtoto anaweza akajikojolea ikaonekana jambo la kawaida.
Kwa hiyo unaona mnyama anapata favor kutoka kwa waandishi.
Yes, mnampa favor sana. Kama ili tukio kubwa la kuvunja viti zaidi ya 200, kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam amesema vimevunjwa viti 260. Waandishi hamjaliongelea kwenye peji zenu. Mnataka muongelee jambo gani? Kama jambo tuna invest hela, kuna mwekezaji hapo Mchina yuko anafanya ukarabati uwanja, tunavunja viti, halafu waandishi hamliongelei, mnaona kitu simple. Sio jambo jema jamani, mjitafakari.
Kwa hiyo waandishi wanakuumiza.
Yaani wananiumiza sana kwa sababu inaonekana kama hawajibiki, hawa balance story. Lazima balance story. Usiangalie waliowavamia washabiki wa Yanga kule Kongo, tuangalie na hata wauni wa humu nchini. Tuangalie wauni, Simba ni wauni.
Do.
Simba wauni wameng'oa viti. Na hili jambo linatakiwa mliongelee. Nendeni, nina clip moja hapa inaonyesha kabisa wanang'oa viti. Sasa hivi ndio nataka kupeleka kwa wataalamu wa Zoom tuone ni kina nani tuweze kuwadhibiti. Ni wauni.
Ni masela Simba.
Sio masela, ni wauni. Masela ni jambo zuri, wale ni wauni. Wauni sisi tunaweka wawekezaji wenyewe wanang'oa viti, si wauni? Tulitakiwa tuwadhibiti wale wasiendelee kuvunja viti vyetu, na walikuwa wachache, sio 12, 13. Lakini Simba upande wa jukwaa la VIPB wamevunja viti vya njano, hapa kwenye viti vya blue wamevunja viti. Unaona bwana, hili jambo itakiwa mlisemee na tulikemee, na ikiwezekana tuwakamate Hao watu hawezi kutia hasara. Unaona bwana? Sasa hivi mtamlipisha yule mpinzani, mtamlipisha viti gani? Vya upande gani? Maana walikaa upande wa kulia au upande wa kushoto vimeng'olewa zaidi ya viti 160. Mtamlipisha viti gani? Mtakuwa mnamuonea. Kwa hiyo waandishi, hili jambo mlikemee, mlisemee.
Sawa sawa.
Ndio.
Shukrani.
Kuna la ziada?
Shukrani.
Na tuko pamoja.